Mkaribishe kiongozi wetu Meru ambaye ni National Organizing Secretary wa DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Tharaka Nithi, harambee! Harambee! Bwi babega antu betu butu watogeni Chuka antu ba Mwimbi bubwatako yakwa ya makai sana tina mantu ya maingi tiga bwire ibwega nontu bwa kumira kuwata timu yetu ya one term ugeni area A ya Tharaka Nithi tweritite njira ya Meru. Antu betu ndirenda kuromba batwe tuwatanire tuungane na Kenya bangi nikenda nara twitite mwaka jwa 2027 twithire tukuwatanira na antu nara tukuona thirikari nao yitite nontu muntu witwa Kasongo burakari buranyaririte burathukitie nthi hakuna chake. Ndio sababu munaona akichika chochote, kama vile Waswahili wanasema kifo cha nyani kikifika kila mti uteleza. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo Kasongo akishika SHA haifanyi kazi, shule kule ni shinda, security imemuweza. Kasongo haende asiende? Kasongo haende asiende? Na tuombe sisi tuseme ya kwamba Kasongo, wewe wacha mambo ya kuauction Kenya. Nimeona gazeti ya leo ikisema State House imekula ama bajeti imefika bilioni 17. Nataka kukuuliza nikiwa hapa Tharaka Nithi, State House project ya kujenga barabara ni gani inatengenezwa State House? Sababu inatengenezwa na Ministry of Roads. Ukienda kwa shule, Ministry of Education. Ukienda kutengeneza masuala ya mahospitali, hapo ndio pesa inaenda. Sasa hii pesa ambayo bilioni 17 ni ile mnaona, badala ya kufund the essential services za nchi hii, pesa imepelekwa kwake. Ndio utaona hata wale watu tunaita money bags wanabeba pesa na magunia, watu wanaenda Ikulu kugawiwa pesa ambaye haiwezi saidia Wakenya, haiwezi saidia watoto. Our priorities ama priorities za Kasongo ni up, ni ziko wapi? Upside down, ile bottom yake, si ndio? Aende asiende? Kasongo aende asiende? I want to assure you and the country that in the new leadership Kaburi tuweze kuwasasisha Wakenya. Sawa? Kwa hayo mengi, asanteni sana. Thank you very much.
Asante, washa nimjulishe mjumbe wa Naivasha, pigia makofi. Senator Kamau Murango wa Kirinyaga.